Na uhuru kala wajadi na South. Come on, get down. Africa, get down. Get down, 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 down. Get down, get down.
Eh bwana, mambo vipi wa Tanzania? Kama kawaida nini upo na mzee mzima Chidi Boy KD Junior tukikuletea kipindi cha Rafiki TV. Pembeni nini niko na mchumba wa hatari. Si mnamuona? Mimi ningependa ajitambulishe tu mwenyewe.
Mambo, naitwa Jennifer, First Lady. Au vipi?
Ni hatari, ni hatari sana. Eh bwana, leo moja kwa moja tunakuletea kipindi chetu tukizungumzia mada yetu kubwa ni mavazi ya bichi. Eh bwana, mavazi ya bichi imekuwa tatizo kubwa sana. Wewe unalizungumziaje swala la mavazi ya bichi hususan kwa wanawake?
Kwa wanawake sio tatizo kubwa sana. Wewe unaona ni tatizo kubwa?
Mimi naona tatizo. Haiwezekani mwanamke aende bichi afu akaogelee na jinsi. Inakuwaje?
Kikweli kwa jinsi ni tatizo. Kuna teti zile nyepesi anavaa na
Sio tight, bikini kabisa avae.
bikini hapana. Kwa sisi wa Tanzania, kwa sisi wa Tanzania haiwezekani. Bikini haiwezekani. Like unavaa t-shirt kubwa, kikaptura kifupi, au unavaa kuna zile skin tight zile nyepesi, unavaa na t-shirt lako.
Sasa unafikiri wewe unafikiri bikini ziliwekwa za nini?
Bikini Ulaya, hapa Tanzania hamna hii.
Na sisi ndo mambo yenyewe ndo kama Ulaya. Kama mimi mwenyewe nikiendaga beach, huwaga napenda sana nikute watoto wazuri wametingisha vitu vya bikini nini hapo kwa wanaogelea.
Hapana, bikini sikubaliani nalo kabisa.
Na
Maybe kaptula fupi fupi hivi, t-shirt nini, tight zile nyepesi au kanga nyepesi.
bikini.
Kanga nyepesi. Eh?
Eh bwana, hili jibu mimi naona tunaweza tusipate hapa sasa hivi. Ila ninachopenda kuwaambia au kuwashauri, tu tunatupia nini kila mavazi na sehemu yake. Vazi la ofisini vaa ofisini, vazi la bichi vaa bichi, au sio? Vazi la kwenda shambani niendea shambani, sio vazi la shambani unaendea disco, au sio mwanangu?
Yeah.
Ya, kitu kingine napenda kuwakumbusha, kama hujajiunga na Rafiki, tatizo kwako. Unachotakiwa kufanya, ingia Play Store, pakua pale Rafiki TZ, ujumuike na familia zaidi ya milioni 2 huku tukidumisha Kiswahili.
Mbili.
Ama nini?
Manene.
Saluti kwako.
Bye.